Pata vizuri, lakini ushangai kwa nini uwanja hujajaa. Watu washajua ni mfuko huu, weka mfuko huu. Unanipata vizuri ninachosema? Huwezi kunielewa, lakini ndio uhalisia. Mechi imekuwa kama pre-season ya indoor.
Yule ambaye alisema Young Africans ni nyumbani anaweza kuja muda wowote amefunga bwana, unaambiwa huko Sansoa.
Yeah.
Mechi imeisha 2-1. Pengine sasa golini na ukuta wa Yanga kwa maana defense yao imetota.
Ndio maana nasema Singida Black Stars kama isingemfukuza kocha Patrice Aussems mpaka dakika hii, hii ndio ilikuwa inapaswa kuwa timu ya ubingwa msimu huu. Ila kwa sababu kuna mahaba ndani yake na uhusiano, na ndio maana timu hii iko nafasi ya 4 kwa ubora wa wachezaji wao. Kama kweli viongozi wa Singida wangeamua kweli, hii timu ilikuwa na deserve, kwa sababu ilikuwa na kocha mzuri ambaye ana uwezo kuiorganize timu, yani kuifanya timu kucheza kwa pamoja kwa coordination moja. Hii timu huwezi kunielewa, hii timu kama kweli Singida leo ingekuwa inakuja kucheza mpira kweli kutaka alama tatu kwa Yanga hii ambayo imetoka kwenye sherehe, Yanga ilikuwa inakufa goli 5 mtungi na hakuna wa kuuliza. Leo ndio ilikuwa siku ya wanachama wa Yanga Africans. Kama kweli mpira tungejua ndio professionalism, leo ndio ilikuwa siku ya Yanga kujua madhaifu ya management yao. Leo ndio ilikuwa ni siku ya Yanga wanachama kupiga kelele kwa nini wachezaji wao wanapenda starehe kuliko kazi.
Wanapenda?
Starehe kuliko kazi.
Chuma, unataka kusema Young Africans pengine si bora, ila hizi wanazozipitia ndo zinafanya wajione wao ni bora.
Young Africans ni bora, lakini mambo mengi sana nje ya uwanja ya kuandaliwa matokeo. Amini ninachowaambia, mechi ijayo ya Simba Sports Club na Singida Black Stars, wale wote ambao wameanzia benchi leo hii watakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na itakuwa ni mechi ngumu sana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba KMC hapa. Kamata maneno yangu, wana Simba wajipange. Amini ninachokwambia. Nilisema Young Africans inaweza kuchukua ubingwa msimu, lakini iko hoi sana kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto kubwa, ila kwa sababu ya nguvu ya nje, na ndio maana haya yote yanatengenezwa. Na moja kati ya kitu kingine ambacho lazima watu washangae, huji kusikia mchezaji wa Everton anamshukuru bosi wa Liverpool Arne Slot, namshukuru meneja. Upuuzi kabisa.
Kwani ni dhambi kumshukuru meneja?
Au unamshukuru ndio bosi wako? Kwani usiwashukuru viongozi wako wa Singida Black Stars?
Pasina kupepesa macho, clean sheet kwa Young Africans imekuwa ngumu. Ni muda sahihi wa kusema kuanzia kwa Diarra na mabeki wake wametota msimu huu.
Hii ligi ingekuwa na ushindani bora bila mambo ya nje ya uwanja, Young Africans ingeruhusu goli nyingi sana mpaka dakika hii. Ila kwa sababu mengi yanalindwa nje ya uwanja, huwezi kunielewa. Ndicho ambacho kimetokea hata leo katika mechi. Amini nyewe ni waandishi wa habari, moja kati ya mechi ambayo mngeenjoy kuitazama ni ya leo, kuona intensity ya hali ya juu, lakini moja kati ya mechi mbovu zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania katika msimu hii hapa. Yaani ni heri uangalie mechi ya Tabora United na Ken Gold, lakini sio ya leo. Mechi mbovu kabisa.
Ambokile, wanasema kwamba umekuwa kigeugeu, unabadilika badilika. Kuna nyakati unaisifia Young Africans performance yake, lakini kuna nyakati unakuja unabadilika, unaponda wachezaji ambao mwanzo uliwasifia. Hii kwako imekaaje?
Sikiliza, mpira ni science. Washabiki wa Yanga wenyewe wanaelewa. Timu yao ilikuwa imeflop, wanajua timu imeflop, si ndio? Kwani nikisema mimi ni kosa? Mpira ni science. Uwezo ukazungumza yale yale ambayo yani leo niseme, yani Yanga ya Gamondi kwani ndio hii? Hapana, mpira ni science. Yaani leo mchezaji Azizi najua ni mchezaji bora, si ndio? Leo kacheza chini ya kiwango nisiseme? Nitasema hapo ni kigeugeu, nasema uhalisia. Ila moja kati ya kitu ambacho kimewaangamiza Watanzania wengi, walikuwa na wachambuzi ambao wana mahaba na timu zao, wanapewa vitu, na ndio maana wengi wameharibika. Mchambuzi wa mpira anasema uhalisia wa kitu kinachoonekana. Leo kimekaa vizuri, atakwambia kimekaa vizuri. Leo kimekaa vibaya, atakwambia kimekaa vibaya. Ila kwa sababu wengi walikuwa ni watu ambao wa upande fulani. Mimi sina upande shehe, nitakwambia ukweli. Timu yako mbovu, nitakwambia mbovu. Leo imecheza vizuri, nitakwambia imecheza vizuri. Timu yako imefanya vibaya, nitakwambia imefanya vibaya. Hii ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Ni kimoja Tanzania. Kwa leo binafsi nimesikitika kuona mechi mbovu sana. Yes, asanteni.
Shukrani sana.